Kukusanyika mara pamoja. Tumekuja mbele zako Bwana tukikualika mfalme wa amani. Tumekuja mbele zako Bwana tukilitukuza jina lako. Tumekuja mbele zako tukikuadhimisha mchana wa leo. Ushikie Bwana makao yako makuu ya mbinguni, ukaachilie neema yako, ukashuke na uwezo wako Bwana. Achilia Mungu madhabahu zako ya mbinguni tuhudumie mahali hapa. Madhabahu yako ishuke, iponye, ishuke, iokoe, ishuke, ibariki. Madhabahu yako Mungu ikatabiri, madhabahu yako Mungu ikafanya ishara, miujiza na maajabu. Zaidi ya yote Baba, utukufu wako usiondoke mahali hapa. Ukaachilie utukufu wako, ukaachilie nguvu zako, udhihirisho wako usipungue. Tuko hapa Baba kwa ajili ya kudhihirisha ukuu wako. Tuko hapa kukudhihirisha kwamba wewe ni Mungu unayetawala duniani na mbinguni, baharini na nchi kavu, wewe ndiye unayetawala. Ndio maana mchana wa leo tunakuadhimisha tena. Ndio maana mchana wa leo Bwana tunapanua vinywa vyetu tukilitukuza jina lako, maana peke yako hakuna mwingine zaidi yako. Mbinguni unatawala, duniani ni mahala pako Bwana. Hakuna awezaye kujificha mbele ya uso wako. Wewe unajua kila mtu mawazo yake, na kila matendo ya mtu umeyaona, na kila matendo ya mtu umeyapima kwa mizani yako Bwana. Sante mfalme wa amani, sante El Shaddai, sante Mungu wa utukufu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu.
Wa nuru yangu, wanitazama, wanijaza. Wewe ndiye mchungaji wangu, tena ni wokovu wa maisha yangu, wanitazama kama mboni.
Fumba macho yako, nyosha mikono yako juu. Mungu, majina yako mengi yanayowafurahisha watu. Wapo wanaofurahia majina ya Lucifer, wapo wanaofurahia majina ya Shetani, wapo wanaofurahia majina ya mizimu na miungu yao. Majina yako mengi, lakini liko jina moja ambalo ndilo jina kuu. Ikasemwa ulitukirimia jina, walikukirimia jina lipitalo majina yote, na jina hilo sio jina jingine, ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kupitia jina hilo Mungu, waliohuzunika wao wanafurahi. Kupitia jina hilo wafu wanafufuliwa. Kupitia jina hilo magonjwa kila namna yanaondoka. Mungu, mwangalie binti huyu, mwangalie mtoto huyu. Ninajua kuna jambo gani ambalo unalijua ambalo litamfurahisha Bwana. Ninajua iko siri ndani ya moyo wake ambapo Bwana liko jambo uliloliweka litakalomfurahisha mpaka akatoa na machozi. Wewe Mungu unalijua, unalijua. Mungu wa Israeli, kabla ya mwaka huu kuisha, acha atendewe sasa sawa sawa na mapenzi yako, acha atendewe. Ninajua yamkini haamini, namjua yamkini hafikirii, lakini ninapolitaja jina lako Mungu mbele za madhabahu yako takatifu, ninapolitaja jina lako mbele ya utukufu wako, ninapolitaja mbele jina lako hadharani mbele za mbingu na nchi, wewe ni Mungu ambao unasema katika vitu ambavyo hujawahi kusema ni kusema uongo. Ukasema Mungu ajaye kwako hutamtupa, na kila alitaje jina la Bwana Mungu wa Israeli, ukasema kwamba aache uovu, na kisha aache uovu, Mungu utasimama kwa ajili yake. Baba, angalia watoto hao, wanasema katika maisha yao hawajawahi kufurahi mpaka wakatoa machozi, lakini Mungu anajua lipo jambo umeliandaa kwa ajili ya maisha yao, lipo jambo umeliandaa kwa ajili ya maisha yao ambalo watafurahi mpaka machozi yatatoka. Ninajua Mungu amepita kwenye magumu mengi, wengine wamepita kwenye hali ya kukataliwa, wengine wamepita kwenye hali ya kunyanyaswa, kudanganywa, ya kupuuzwa, lakini Mungu wewe unasema unaandaa meza katikati ya watesi. Wewe unamuinua mnyonge kutoka jaani na kumpandisha. Wewe pekee ndiye unayeweza. Wewe uliyembadilisha Daudi kutoka kuwa mchunga kondoo na kuwa mfalme wa mataifa. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu ambaye utukufu wako haufananishwi. Tazama Mungu, ninaashiria neema kwa binti huyu. Tendewa. Wanadamu wana tendency ya kuzoea namna ya kutibiwa. Wanadamu wana tendency ya kuzoea namna ya kupokea. Sio, mnanielewa? Mwanadamu ana akili yake wewe na kalili kwamba leo nitaenda mahala fulani alafu nitafanyiwa moja mbili tatu, au nitakapokutana na mtumishi atanifanyia moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hiyo ni kawaida ya wanadamu, sio kwamba ni washirika tu, hata watumishi. Anaweza kama amekariri kabisa, ameweka kwenye akili. Lakini kibinadamu, tukirudi kibinadamu, wanadamu wana utaratibu wao wa namna ya kupokea vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, wanadamu wanafahamu mtu akiugua, utaratibu wa kupona ni kwenda hospitali, si ndio? Kufika hospitali ajiandikishe, wampime. Akishampima wampe madawa. Akishampa madawa apone, au achome sindano au alazwe na vitu vingine, si ndio? Kibinadamu. Lakini pia hata wanaoenda kwa watakatifu wamekariri. Kwa mfano, mtu anaweza akakariri kwamba nikienda sehemu fulani mpaka wanipe mafuta ndio nitapona. Mimi naamini mafuta yanaponya kama mtu ameombea mtakatifu mwenye nguvu, si ndio? Mafuta unaweza ukapewa ukajipaka ukapona. Lakini unaweza ukapewa maji ukanywa ukapona. Lakini unaweza ukapewa soda ukanywa ukapona. Wengine nilishaona wanakula keki, wengine walishakula matunda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanadamu wao wana utaratibu namna ya kupona. Kwa tukiangalia toka enzi na enzi, kulikuwa kuna mazingira ambayo yalikuwa yanasababisha wanadamu wanakariri. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja nifungulie kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Nataka uone wakati Naamani anaenda kwa Elisha, yeye ameenda na ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameenda akiwa na nini? Na ukoma, ana matatizo. Tatizo lake ni kubwa, lakini ameweka kwenye akili yake namna atakavyopona. Si mnanielewa? Ameenda akiwa ameweka kwenye akili yake namna atakavyohudumiwa. Na mwanadamu alivyofikiri utakavyomhudumia, akija akakuta tofauti, anaweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye akili, kwenye halmashauri yake ya kichwa alishapanga namna atakavyohudumiwa akifika mara. Au ana picha zake. Anaweza kawa na picha ya yule mtumishi anaenda kumhudumia kwenye kichwa. Wanaposema kwamba kuna nabii yuko Mwanza mahala fulani, anaweka kwenye akili huyo nabii anafanana naye. Alafu mahala anapoabudia pakoje. Tunaelewana? Kwa anapokwenda anaenda ana ufahamu wake, ana namna alivyokuwa anafikiri. Hebu soma hiyo Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Anasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Ehe. Ndio. Alikuwa mtu mkubwa mbele ya Bwana wake. Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda vita mara nyingi. Yeye alikuwa jemedari wa jeshi, maana yake alikuwa CDF wa jeshi, si ndio?
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Alikuwa mtu hodari wa vita. Wewe ishie tu hapo, alikuwa mtu mwenye ukoma. Sasa alipokuwa mwenye ukoma, ukoma kibinadamu kwa miaka hiyo ulikuwa hauponi. Tunataka kuongea hatua ambazo namna watu wanavyochukua kwenda kwa watumishi. Alishasikia kwamba kuna mtumishi fulani anaombea tatizo fulani. Sasa anaposikia kwamba kuna mtumishi anaombea tatizo fulani, anaenda pale kuponywa. Yawezekana alishaona kwenye TV namna yule mtumishi anavyoombea watu, au alishaona kwenye TV namna watu wengine wanavyoombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Au alishawahi kusikia kwenye redio, au alishawahi kuona kwenye Facebook au kwenye YouTube au kwenye internet au kwenye internet yoyote ile, kwenye Instagram, kwenye Twitter na kuendelea, si ndio? Kwa hiyo kwenye akili yake anafikiri namna atakavyotendewa akienda huko. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inategemeana na hali aliyonayo huyo mtu mwenye tatizo. Yaani anapokuja kwako pamoja na tatizo alilonalo, anataka utambue hali yake. Sio, tunaelewana wapendwa? Anakuja, matatizo ni ya kwake, amekuja kuonana na mtumishi wa Bwana, lakini wasema gari umuona apate, yani apate paredi ya heshima kutoka kwa nabii wa Bwana, aandae namna ya kumpokea na namna ya kumhudumia. Hiyo nayo iko kwenye vichwa vya watu. Mara nyingi, kwa mfano, mtu anapokuwa kiongozi mwenye cheo au anapokuwa mstahiki fulani au ana fedha, tajiri, wanamfahamu Mwanza hii, wanamfahamu Dar es Salaam, anafahamika. Atakapokuja kwako Hata kuja kama wengine wanavyokuja. Sasa usipoangalia unaweza ukamkosea Mungu kwa sababu ya namna ambavyo unaenda kukutana na yule. Maana atakushawishi kwa namna unavyojua, atumie utaratibu anaofikiria, akuelekeza namna ya kumfanyia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakushawishi akuelekeza yeye yaani yeye ndio mwenye tatizo, alafu aje akuelekeze wewe namna ya kumhudumia. Hii ni kwa sababu ya ukwasi, ana fedha. Anaweza akafika ana magari yake saba. Haya magari saba, yeye ana moja tu la kwake na la hao, ila haya hao wengine hao wanaendesha haya magari kwa ajili ya kuja kumwachia mtumishi. Sasa kila anayeshuka anatikisa funguo, hapo zile gari zote namba zero. Sasa anataka kuonana na nabii, kwa hiyo anataka muelekeze nabii namna ya kumhudumia, kwa sababu kwanza baada ya kumhudumia kuna gari zipo. Haya tunayaona ilimkuta Elisha. Naamani alipokwenda alienda na magari kwenye nyumba yake, anakimbia kwenda kumkumbatia. Halo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini nabii wa Bwana akamwambia kitu kimoja. Akamwambia mfalme, nenda umwambie aje kwangu apate kujua kuna nabii wa Bwana katika Israeli. Na alipofika jamaa kumuonyesha kwamba kuna nabii wa Bwana, hakutoka kama alivyofikiria. Alitoka tu akamwambia, nendeni mwambie, mpe ujumbe, huyo hapa amefika. Mimi jamaa hata kutoka kwenda kumlaki. Nendeni mwambie. Akaona kama vile heshima yake imevunjwa. Umenielewa? Akaona kama vile hadhi yake ikuchukuliwa. Maana alijua kwa sababu amesikia ni jemedari wa jeshi. Lazima Elisha angetoka aidha kwa kupiga magoti au kwa kumpokea au kwa kuandaa vijana na kumtandikia nguo nyekundu zulia, namna ya kupanda kuja kwenye hekalu la Bwana, au namna ya kupanda kuingia kanisani, au namna ya kupanda kwenye kuingia nyumba ya Bwana, au namna ya kumpokea mtumishi. Angekuja akiwa kwa pale kwenye mawazo ya Naamani tayari Elisha alikuwa amesha mconfuse. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza kabisa kabla ya uponyaji, Naamani alishakwazika. Na uelewa ukishakwazika ni vigumu kupokea muujiza kutoka kwa yule bwana. Kwa yule mtu aliyekukwaza, si ndio? Umeenda kuonana na mtumishi, hapo unafika pale mtumishi anakukwaza. Kwa kisha kukwaza huwezi kupokea kitu kutoka kwake. Haleluya. Akapewa maelezo mepesi namna ya kupona. Akapewa maelezo mepesi au maelekezo mepesi. Akaambiwa huyo bwana tatizo lake aende ajichome Yordani mara saba. Yaani aingie mtoni, anazama kwenye maji anatoka, anazama anatoka. Jamaa akasema, mbona huko kwetu kuna mito mikubwa tena yenye maji mazuri kuliko Yordani? Ka Yordani gani haka? Kama tatizo lingekuwa ni hilo, kwani singenielekeza nirudi kwenye mito kule kwetu iliyoshiba maji? Amen. Haleluya. Haleluya. Akadharau. Kwanza kilichomsababisha dharau ni mapokezi. Tumeelewana? Mapokezi yalimsababisha dharau. Lakini ya pili, maelezo aliyopewa yaliongezea dharau. Kwamba mimi nilijua, anasema mimi nilijua. Ukisoma pale utaona anasema mimi nilijua angekuja kwangu na kuweka mikono na kuomba kwa ajili ya tatizo langu. Alishakariri namna.